BMG pamoja daima.
Hii kozi ya uongozi imenifundisha kuwa kiongozi bora, jinsi ya kudeal vizuri na team ndani na nje ya kampuni. Kabla ya kozi hii nilikuwa napata changamoto sana, especially mimi ni kama mwanamke kuongoza, chini yangu nina watu wa kiume pia. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya nikajifunza jinsi gani ya kuongoza vizuri, kuwa jasiri na haijalishi gender uliokuwa nayo. Kwa hiyo imenifundisha vitu vingi sana.
Toka nimeingia katika mafunzo haya nimejifunza vitu vingi sana ambavyo vitaninufaisha mimi binafsi katika masuala yangu ya kibinafsi, lakini pia vitaninufaisha katika masuala ya kampuni. Nilipoingia sikuwa na uwezo mkubwa wa kujua jinsi ya kupangilia kazi, jinsi ya kusimamia wengine, lakini baada ya kuwa nimeingia katika haya mafunzo nimejifunza vitu vyote hivi, na baada tu ya kumaliza mafunzo nimetoka na kwenda kuvitumia kazini. Lakini sio hivyo tu, mambo mengi sana ambayo tumejifunza katika kozi hii, ikiwepo usuluhishi wa migogoro makazini, jinsi ya kuwasiliana na watu wengine, lakini pia jinsi hata ya kuishi na jamii iliyotuzunguka. Mafunzo haya kwa kweli yametuongezea ujuzi sana, na nia ya kampuni tunaamini kwamba itafikiwa, kwa sababu kampuni ina nia ya kutuwezesha sisi Watanzania kuweza kukamata nafasi kadi zinavyowezekana katika kampuni. Kwa hiyo kama ambavyo mnafahamu kwamba kampuni ya Acacia imekuwa ikiendeleza Watanzania kuweza kuchukua nafasi nyingi iwezekanavyo, basi mafunzo haya yametupatia zile skills au ule utaalamu au ujuzi wa kuweza kuendesha au kusimamia shughuli za kampuni.
Hawa vijana, hii program waliomaliza inaitwa Rainbow Leadership Development Program. Ni program ya uongozi ya kampuni ya kuwaandaa viongozi ambao wataongoza wenzao katika kufikia malengo ya kampuni. Kabla ya kufika siku ya leo, vijana hawa wameenda kwenye kusoma kwa muda wa miezi 6, ambapo wamefanya mitihani, wamefanya pia mazoezi ya darasani, wamefanya mazoezi ya kwenye kazi na pia wamefanya project. Ili kufika siku ya leo ni mpaka ukamilishe pia project na ikubalike. Hawa vijana pia wamefanya kazi na viongozi tofauti tofauti wa kampuni yetu na wataalamu tofauti tofauti wakiwajenga kwenye uongozi. Kozi walioenda inawafundisha wao kujitambua kama binadamu, kujitambua kama viongozi, kutambua kuongoza watu, kutambua matatizo ya watu, kutambua namna ya kuwasiliana na viongozi wengine na kujifunza ili kuweza kufikia tija, kutambua namna ya kupanga kazi, kutambua namna ya kusimamia kazi, kutambua namna ya kujijenga wenyewe kwenda mbele. Wametimia na wametimiza. Sasa wanakuwa ni watu tofauti ambao wanaweza wakajimudu wenyewe kazini, wanaweza wakamudu kuongoza watu, na pia wanaweza wakamudu kukua, sio tu Acacia lakini Tanzania nzima. Hii inaenda sambamba na dira ya serikali yetu ya mwaka wa 2025 ya kujenga Tanzania iliyo bora zaidi, na bila viongozi, bila watu wenye kujua kuongoza ni ngumu kufikia malengo. Vijana hawa pia wengi wao ambao walikwisha maliza, haya ni mahafali ya program hii ya 5 na ya 6. Kuna mahafali nyingine zimeshakwenda, na hawa vijana wamechukua nafasi za wageni waliokuwa wanafanya kazi katika kampuni yetu. Na kwa sasa takriban tulianza mwaka 2012 tulikuwa tuna wageni karibu 448. Kwa sasa tuna wageni 68 tu, na ni asilimia 96.5 ya wafanyakazi wetu wote ni Watanzania. Sio hiyo tu, hawa ni vijana ambao wamejifunza kuwasiliana na jamii na kujenga mahusiano kati ya kampuni na jamii, mahusiano yao wao na jamii, na kuweza kujitambua wenyewe, kutambua viongozi pia wanaokuwa na kuingia katika program hii. Hii ni program moja tu kati ya nyingine nyingi. Tuna program nyingine ambayo tunaiita Tukue Pamoja. Hiyo program tunafanya na wanafunzi wanaotoka kuhitimu chuo kikuu, tunawachukua, wanakaa na sisi miaka 2, wengine wanapata kazi kwetu na wengine wanaweza Ajiriwa na sehemu nyingine hapo mwisho, na tunachukua tena wengine. Na pia tuna program nyingine ambayo tunafanya kupitia Chambers of Mines ambayo tunafanya na makampuni mengine ya migodi inayoitwa Integrated Mining Technical College ambayo inafanyika kule VETA Moshi. Nayo pia ni moja ya kujaribu kuwajenga Watanzania kuweza kufanya kazi za migodi. Sio hilo tu, tuna makubaliano na vyuo vikuu, Chuo Kikuu cha Muhimbili MUHAS na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam COET ambayo ni Engineering College of Engineering and Technology. Nao pia tunafanya program tofauti tofauti za kuwaleta wanafunzi mgodini kujifunza namna ya kufanya kazi kwa vitendo na kusponsor projects na walimu kusoma ili tu kuendeleza gurudumu hili la maendeleo. Sasa hivi japo kampuni yetu tuko kwenye sehemu nyingine bado tuna reduced operations, yani operations zetu ni kidogo, lakini hatujaacha training. Training kitu cha muhimu kwa sababu tunaandaa vijana tutakapopanuka zaidi na pia kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana, na leo tunategemea tuna vijana zaidi ya 90 ambao wana graduate, na tutakuwa na haya mahafali leo, na wakimaliza watarudi na kuendelea na kazi zao.
BMG, pamoja daima.